Ya, kwa unyenyekevu kabisa naomba nilete wazo la milele la Mungu kwa wanadamu ambalo bila shaka wakati huu Mungu wa mbingu na nchi ndilo analofikiri lifike kwenye mioyo na fahamu za wanadamu, ya kwamba mahakama usiwe ukomo wa upatikanaji wa haki. Mahakama usiwe ukomo wa upatikanaji wa haki. Kusema haya, naomba nifikishe salamu zangu nilizokuwa nazo nikiwa gerezani, nilizowaambia baadhi ya wafungwa, nikasema nitakapotoka nitatumia upole na unyenyekevu wa aina yoyote nihakikishe nitaokoa hata mtu mmoja, hata watu kadhaa, hata nitumie ujinga, yaani nionekane gereza limeninyoosha, nimeacha ukali ukali, lakini ahadi yangu nisema mimi duniani nimetumwa na Mungu kuokoa mtu, kuokoa watu. Kweli mimi nalia na hakuna tukio linaloweza kufanyika juu ya maisha yangu likawa faraja. Na zaidi ya yote, badala ya kuwa na tukio linaloweza kuwa faraja, ninawindwa na matukio ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba nitakutwa na mabaya zaidi kwa sababu ya moyo wangu huu wa kutaka kutetea ama kuokoa anayelia au anayeumia. Hoja yangu hapa ni kwamba mahakama isiwe ukomo wa upatikanaji wa haki, na kwa kuwa mahakama haitakuwa ukomo wa upatikanaji wa haki, ni kwa sababu hiyo pia ningetamani sana kesi za wafungwa waliokata rufaa ama mahabusu ziende kwa uharaka iwezekanavyo, ama wakati zikiwa zinaendelea, namna nyingine ya upatikanaji wa haki iwe na nguvu, iwe na uwezo wa kuingilia kati hiyo kesi na ikiwezekana kuimaliza, hasa kesi zinazokuwa za kuonewa au za kusingiziwa. Na kabla sijafika mbali, niweze kusema kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, namwomba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anipe nafasi niwe moja kati ya watu wanaoweza kubaini uhalisia wa mateso anayoteswa mtu hasa aliye gerezani. Nimewahi kuomba hiyo fursa huko nyuma katika lugha ya uchungu mwingi kwa sababu ya kilichonikuta, lakini bila shaka asingeweza kutoa nafasi hiyo wakati huo, kwa sababu alikuwa anajua au wasaidizi wake mlikuwa mnajua na uchungu mwingi. Kwa hiyo pengine nitahangaika sana na walionidhuru na wanaonitesa mimi, sitahangaikia taabu za watu wengine kwa undani. Ninarudia tena kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, namwomba Rais wa Tanzania anipe nafasi ya kuwa ndiye naye ni mmoja ya wanaoweza kubaini uhalisia wa kinachokuwa kimemweka mtu gerezani kama mahabusu au kama mfungwa au kinachofanya mtu awe analia, kwa sababu wakati mwingine, kwa mfano, mtu akiwa analia kwa kuwa mtoto wake Kama mimi ameuawa, amefariki kwenye mazingira ya kutatanisha, au ndugu yake, kwa sehemu kubwa yule mtu hatarudi. Kwa lugha tu ya kawaida, kwa picha ya kawaida ya ubinadamu huu hawezi kurudi. Lakini maisha ya huyu mtu anayelia yanatakiwa yaendelee. Maisha ya wale waliomuumiza, waliomuonea yanaendelea, na hatuwezi tukakubali, yani tukasema sasa ubinadamu wetu ndo ulipoishia, anayelia tabaki analia mpaka anakufa. Mimi siamini, na ningetamani nitumie lugha hii kwamba Rais Samia na serikali yako pamoja na mengine yote, lakini kama mtataka kuja kukumbukwa, kukumbukwa kote mtakumbukwa, lakini kama mtakuja kukumbukwa kwa wakati ulio mbele yenu, wakati wowote ulio mbele yenu, wekeni alama ya kufuta machozi ya wanaolia ambao kwa sehemu kubwa ni watu wa kipato cha chini. Nina hakika kabisa hamna washauri wenye moyo wa utu wanaowazunguka. Mna washauri wenye moyo wa kulinda vyeo vyao na kazi zao. Otherwise mungepata mtu mwenye moyo wa utu, yani mtu ambaye mwingine anapolia mwili wake una sense, una adapt, kuna kitu kinaingia kwenye mwili, anajiona ni kama ni yeye. Mi na hakika wasinge washauri tu kwenye swala la ni kwa namna gani tutashinda uchaguzi, ni kwa namna gani tutabaki madarakani. Wangewashauri pia ni kwa namna gani twaweza tukaja kukumbukwa kwamba tuliwahi kuwepo madarakani, hata kama ni kwa miezi kadhaa. Kukumbukwa kote mtakumbukwa, ikiwa pamoja na mengine mengi ambayo tunashauri, tunakemea, tunaonya, yanageuka kuwa ni uadui. Lakini pia kama hata haya mengine hamtayapokea walau, kwa sababu haya hayawaondoi kwenye vyeo, yaani haya hayawaondoi kwenye vyeo. Kumfariji mtu, kwa sababu kwa sasa nataka tu niwaambie ukweli ni kwamba watu wa hali za chini wako kwenye mateso kuliko kukatika kwa umeme, kuliko sijui wa Ngorongoro kuhamishwa. Ndio maana mnaweza mkaona sasa hivi naweza nisitumie nguvu kubwa sana kutetea vitu ambavyo hata watu walio kwenye mifumo mingi ya kisiasa wanaweza wakaviongelea. Mimi ni mhubiri, nilitumwa kuokoa mtu, sio kuokoa nchi tu. Yaani naweza nikashindwa kuokoa nchi, lakini niokoe hata mtu ambaye nitaweka alama, ataona bila Mbarikiwa kunipigania vile nisingeweza kufika hapa. Hata kama mimi najua mtoto wangu ameuawa, nimefungwa gerezani. Yaani kinachonitesa ni kuamini tu kwamba tunaweza tukaishi bila mtu kuonewa na tukaishi vizuri kuliko sasa. Hicho ndo kinachonitesa. Sehemu kubwa ya wanaonufaika na dhuluma na uonezi, wale ambao ili akupe huduma yote pengine ofisini lazima utoe rushwa, usipotoa rushwa ni wadui, atakuonyesha. Kwa sehemu kubwa kinachonitesa, kinachopelekea niwe kwenye matatizo ya mara kwa mara ni kwa nini unaamini inatakiwa watu wengine tusiwaonee, tuwashirie. Ndio hicho tu, lakini naamini Mungu yu pamoja nami kwa mateso yote nitakayopitia, itakuwekwa alama, itabaki duniani, itakuwekwa alama mateso yote. Na ni kweli kama nilivyosema, na nina hakika awamu hii nikiingia gerezani, kwa sababu ya haya yanayonizunguka, nikiingia gerezani inawezekana sitatoka hai. Nimetoa sababu kadha wa kadha kwa nini sitatoka hai. Mimi kwa sasa sina uwezo wa kukalia ndoo ila ambayo sina sehemu ya kuegemea kwa muda mrefu, na gerezani hupewi nafasi hiyo, na hata ukipewa wakati mwingine unaweza ukawa unasimangwa simangwa fulani hivi kama unajiona. Lakini mbili, mimi sikubaliani na namna zilizomo gerezani ambazo kimsingi Huna uwezo wa kushtaki popote, huna uwezo wa kujieleza popote. Hiyo si kwa sababu tu mimi ni mbarikiwa, mimi nishawekewa geti kwamba hakuna aina ya malalamiko nitakuja kusikilizwa. Mimi siwezi kushtaki kesi polisi, siwezi kushtaki mahakamani, sababu hata nikienda huko ninageuziwa mimi kwamba mimi ndo ni mkosa. Kwa mimi ni kama siwezi kushtaki popote, siwezi kujieleza popote. Lakini uzoefu nilioona nikiwa gerezani, nimeona hata wafungwa usalama wao ni kila kitu kuitikia ndio, sawa, kiko sawa. Hawana uwezo wa kushtaki. Sheria na taratibu, nijisemee sana mimi, sasa funga wapi? Haya, mimi nilikuwa gerezani. Sheria na taratibu na nadharia inaonyesha gerezani unaweza ukashtaki ukitendewa vibaya. Lakini lugha utashtaki kwa nani? Yaani kitu ambacho nimeenda kujua kule, unaweza ukashtaki, utashtaki kwa nani? Unaweza ukashtaki kwa mkuu wa gereza, unaweza ukashtaki kwa askari, afisa wa zamu, unaweza ukashtaki kwa askari mwenye cheo kuliko yule pengine anayekutendea jambo baya. Uzoefu niliouona ni kwamba hata yule tu utakayekuwa unashtaki kwake atakwambia achana nayo, achana nayo. Huyu askari tunaweza tukamfokea, ndio tunaweza tukamkaripia, tukamwonya, lakini uadui wako huyu mtu ataanza kufuata visheria vya aina mbalimbali, na kwa sehemu kubwa sheria zetu za nchi yetu zinafanya kazi vizuri zaidi kwa aliyeshika mpini kumuonea aliye chini. Hazimwajibishi, hazimtishi anayekuwa kiongozi, anayekuwa ameshika mpini. Kwa anasema huyu atatumia sheria zote zilizopo kukutesa sana. Kwa hiyo wewe ilifanya potezea. Sasa mimi siamini katika kupotezea wakati, hata kwenye mateso hayo ninavyoumia moyo au mwili, napo nitakufa. Kwa najua pengine awamu hii nikirudi gerezani wanajua tu nitahojioji vingi sana, kwa sababu kule kwanza kusoma sheria na mipaka ya askari afanye mwisho wake ni wapi, kukufanyia nini, ni kama ni kitu ambacho huwezi ukapata ushirikiano kirahisi. Haya, chakula, kipimo cha serikali, chakula ni cha aina gani ambacho ndo nitakiwa ule, na pengine sheria zingine za wasikuone, wakuone kama itafuatwa. Hii haifuatwi, na mimi nashukuru walinipa upendeleo mkubwa, ama katika wengi waliokuwa na pendeleo na mimi nilikuwemo humo ndani, kwamba ile sheria ya wakuone mara moja kwa mwezi watu wawili tu kwa dakika 15, kwa kweli hapo pana kabusara, na bila shaka sheria hiyo iko kwenye mjadala, mnaweza mkaibadilisha, kwa sababu wakuone watu wawili ndani ya dakika 15 mara moja kwa mwezi, chakula chenyewe utakachokuwa unakula mle ndani ni cha kukadiriwa tu, ni cha aina yoyote, hakuna mazingira yote yanayoonyesha ni chakula kipi ndo haki ya mfungwa, na hawezi kulalamika, hawezi kujieleza, ikawa ni kama ndo haki. Kujieleza kupo, kulalamika kupo, lakini unayelalamika ndiye ambaye utakuwa kwenye wakati mgumu sana, mgumu tu yani, utaonyesha asante kwa jambo lilosema, ila tu utajikuta kwenye maeneo mengi sana una hali ngumu sana, una hali ngumu. Sheria ya kila aina itafuatwa juu yako. Swala la mfungwa anatakiwa afanyishwe kazi za aina gani, kwa namna gani, hilo halina mipaka. Mimi naongea niko nje, najua ni wakati wowote nitakuweko huko ndani. Sikubali kabisa, sikubali, kwa sababu ninachojua wale watu sio wabaya sana kuliko sisi, hawajakosa sana, hawajakosa kuliko sisi tulioko nje, hawajakosa. Mimi nakataa kabisa, na mkitaka muone mfano, mfano ni wa mimi nilivyoingia kule. Kwa kosa gani hasa la kustahili kukaa jela za miezi 4 na siku 17? Tokea hapo unakuja kupigwa faini ambayo hata chanzo cha kima cha chini cha faini kosa la kwanza la mtu ni milioni 1, unakuja kupigwa milioni 10. Haya sasa, milioni 10 hiyo inawezekana ndio ukomo wa hiyo faini.
Haikatwi hata miezi niliyokaa mle ndani. Kwa unajua tu ni maisha ya kila mtu kujipangia analotaka. Hakimu huyu anakupiga miezi 4, miaka 3 na siku 14. Atakapokuja wa juu na kusema alikosea huyu, hayo mateso uliyoteseka hawajibiki. Ndio maana nimesema mahakama isiwe ukomo wa haki, isiwe ukomo wa upatikanaji wa haki. Na hata zile kesi zinazokwenda rufaa, tafadhali zisiende hiyo miaka. Ikiwezekana kesi imehukumiwa leo, mtu kaingia jela, rufaa baada ya wiki 2 iwe imesikilizwa, imetolewa hukumu, kweli alikosa, mahakama ya rufaa ikae ndani ya mwezi mmoja miwili, au imejua mahakama zimeshashindikana, nafasi nyingine ya kamati ama namna nyingine ya usuluhishi ifanye kazi. Nilimsikia rais wakati fulani anasema hebu mahakama zitolewe adhabu zingine, ziamini pia kwenye upatanishi na usuluhishi. Lakini najua mwenye shibe amjali mwenye njaa, yaani linaongelewa tu, haliangalii uchungu na maumivu walionayo watu kule chini, basi inaanza michakato inayokwenda mwaka. Hapana, ndugu wa wafungwa wapo waliopata presha, wapo waliopata kisukari, wapo waliopoza, wapo wanaokufa kwa sababu ya mateso ya ndugu zao. Wafungwa walioko kule magerezani wako wanaozimia, wanaumwa vichwa, wanaumwa mioyo kwa sababu ya mateso hayo. Ifike mahala mwanadamu yoyote awe na matumaini, sio tu ya tuseme muombe Mungu atafungua mlango. Hata Mungu afungue mlango, ni wanadamu mtakaa chini kubadilisha baadhi ya mambo. Kwa lazima ifike mahala tuwepo tunaoweza tukaongea walau hata kwa nusu ya uchungu walionayo baadhi ya watu wanaolia, wakiwemo wafungwa. Narudi tena kwa unyenyekevu mkubwa, nasema Rais Samia, unaweza ukaja kukumbukwa kama utakuja kuwa faraja ya watu waliokosa matumaini na kujua hawezi kunasuka pale. Mimi nimeondokewa na mtoto wangu, niko kwenye msiba, msiba wa milele. Maisha yangu yote nayoishi duniani ni maisha yenye mateso makali, lakini kwangu haiwezi kuwa ajabu kama mtoto wangu anaweza kuwa sababu ya watu wengine kuja kupona. Yesu alikufa kifo cha mateso, pengine kuliko mateso aliyoteseka mwanangu, ikawa sababu ya sisi kupona. Kifo cha Yesu akijawa kifo tena cha aibu, kimekuwa kifo cha fahari, kwa sababu kilitufanya wengine tuwe na utu na ungwana na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Kifo cha mwanangu kinaweza kikapoteza uzito na nguvu ikiwa kitakuwa njia ya watu kutoka kwenye mateso. Mimi ninachosema, walioko magerezani na watu wanaolia, wako wanaolia kwa sababu ya makosa yao, ingawa makosa yao si makubwa kivile kuliko wengine sisi. Wako ambao ndugu hata waliofunga wanatafuta njia za kwamba kwa kweli yule ndugu tulikosea kumfunga, ametubu, tumepatana sisi wa huku nje, lakini inaonekana kuna kaukomo kao watu kusikilizwa. Hata wangeenda mahakamani kwamba hapana, huyu mtu atolewe, pana kaukomo fulani. Hapana, hapana, mimi nakataa, hapana. Sisi wanadamu wote ni wakosa. Katika kitabu hiki cha Biblia nasema, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, bali tukiziungama Mungu ni mwaminifu, aweza kutusafisha. Lakini sisi tunaowasimamia wafungwa, sisi tunaowatesa, tunaosimamia watu wanaolia, sisi tulio maofisini, mahakimu, majaji, mnaohukumu watu wakae gerezani, yakafanyiwe yale yanayofanyiwa juu yao. Mimi nawahakikishia nyie sio wema, sio watakatifu kuliko hao wanaolia. Mimi niwaambie, kuna maisha baada ya starehe zako za watu kuteseka kwa sababu ya ajira yako ama kile unachoita sheria. Tufike mahala hata mawazo mbadala haya ya sisi watu tuliotoka kwa Mungu, tunaoishi kwa ajili ya Mungu tu, yaheshimike.
Yasikilizwe. Ndio maana nasema nipeni nafasi, nisikilizeni. Sina uadui. Mimi uadui wangu ni mtu tu kulia, mtu aliye kama wewe, aliyezaliwa na mwanamke kama wewe, mwenye mzazi kama wewe, mwenye watoto kama wewe. Yaani ifike mahala wewe ujione wewe sio mtu, au yule ni kiroboto, yule ni kunguni, yule ni chawa anayestahili kuhangaika kulia yeye pamoja na ndugu zake. Nakataa, nakataa kwa jina la Mungu, nakataa kwa neno la Mungu, ninakataa, nitakataa mpaka naondoka, nitakataa hata mateso yajapozidi, nitaendelea kukataa. Ndio maana najua, narudia tena, ndio maana najua hata nikiingia gerezani sitakuwa salama, kwa sababu wanajua kabisa sikubaliani na manyanyaso na mateso na kadhia ile ambayo inaweza ikawa inafanyika kwa mfungwa, mnaita ni urekebishaji. Udhalilishaji sio urekebishaji, wale ni watu. Unaweza kukuta wakati mwingine umetoka tu, ulikuwa mahakamani, si ulikuwa wapi? Mimi haikuwahi kufanyika, asante Mungu. Lakini hata ikifanyika kwa mwingine, yule ni mimi. Watu wanavuliwa nguo for nothing, naambiwa wanakaguliwa. Sheria bila shaka inataka mfungwa alipo askari awepo. Kama huyo mtu askari atakiwa awepo pale mfungwa alipo, hizo bangi ataenda kuvuta saa ngapi? Askari yuko pale, ambazo anatakiwa avuliwe nguo achuchumae. Wakati mwingine wametoka kulima wanaanza kupigwa for nothing. Ulifanya kazi kosa gani? Niliiba. Mwizi wewe, anaanza kupigwa. Nilituhumiwa kwamba niliiba, nilituhumiwa kwamba nilibaka. Anajaribu kujieleza, ila sikubaka, ila sikuiba. Hamna kikubwa tu, ulishaambiwa hivyo tayari. Ni makofi, ni fimbo, ni chochote anachotakiwa kufanyiwa atafanyiwa, na ukishtaki unazidisha matatizo tu. Najua naweza ikasemekana Mbarikiwa, tulikulinda tukufanyisha mabaya mengi, lakini kama wewe unatutolea siri zetu, unatuchafua. Hapana, mi sina lengo la kuchafua, na nifahamike, nina mambo mengi sana niliyoandika kwenye kitabu ambayo hayo ndo mungesikia, hayo ndo mungeyaona, mungejua kweli. Na hayo sijakusudia kuyatoa hadharani, nimekusudia nimalize kitabu nipeleke kwenye uongozi wa mkoa, wakipitie, waone yaliyo ya kweli, waone yanayowezekana kufanyiwa kazi. Na kitabu nimesema sio lazima kisambae, ila kama kuna mambo ambayo mamlaka watataka waje wakumbukwe, aidha mengine hawakuyajua ndivyo yalivyo, basi najua watayafanyia kazi. Nasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7. Napomaliza Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema msihukumu, msije mkahukumiwa na ninyi, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kwa hiyo sisi pia tunao wahukumu na kuwasimamia wale tunaita wakosaji sana. Huenda sisi ndo tuna makosa mikubwa. Biblia ina njia nyingine. Sheria ni kweli endelee kufuatwa, endelee kutazamwa, lakini tuamini pia katika njia nyingine ya kuwaokoa watu walio kwenye mkwamo wa kilio na uchungu na mateso. Sina wakati wa kutosha wa kuweza kuleta visa katika vipindi vingine na katika vitabu na pengine pengi mutaona nitaleta visa kadha wa kadha vya watu ambao Ukisikia amekaa kule gerezani utaona hapana, kuna haja. Kwa mfano, kuna kijana anaitwa Musa Sangaruise Mbuba. Yule kijana alipigwa na mtu, ameenda polisi, amechukua PF3, anaenda mahakamani, anaenda hospitali, anarudi anakuta ni yeye anaingizwa ndani, kwamba huyo mtu alikushtaki wewe kabla. Anaenda mahakamani, kesi ikaenda ikaenda, hana dhamana, kaachiwa. Ameachiwa na hakimu mmoja, hakimu aliyemwachia sikumbuki wote, lakini moja ni Chua, hakimu Chua kamwachia, bado akawekwa ndani. Baadaye kesi ikaenda ikafunguliwa kesi nyingine hivyo hivyo kimangumashi, kaachiwa. Yeye anasema kwa maelezo yake, mwendesha mashtaka mmojawapo baada ya walitaka waende kwa hakimu fulani, hata nisimtaje, kwa hakimu fulani, hakimu yule ni kama hakutoa ushirikiano, akaja tu kama mwendesha mashtaka akaandika andika kahati fulani, si kitu fulani cha kwenda magereza, kusema huyo ni kichaa, aangaliwe kama kichaa. Akapelekwa Mirembe, Mirembe akarudishwa kwamba huyo sio kichaa. Akaja hapa na yupo na akili zake, alikuwa anauza kuku hapo Sido, yupo na akili zake. Mule gerezani kuna vichaa kabisa, vichaa kina Mwampashi mule ni vichaa, unaona tu kabisa huyu ni kichaa. Hawaitwi vichaa, ila huyu mzima tu, kwa sababu hana mtu wa kumsaidia huku nje, kawekwa mle, anaitwa kichaa. Yuko pale Musa Hasangaruishe Mbuba, anatia huruma kijana. Na wengine hatari ilizidi kuwa kubwa tunapomsikiliza kwa ukaribu na kutafuta njia ya kusema kama hivi. Lakini wengi wa walioko mle, yupo kijana anaitwa Makoe, Silas Makoe, anasema alinunua uwanja, baadaye ikaja kugundulikana kwamba aliyemuuzia sio alikuwa na shida sana, alimuuzia uwanja kwa gharama ndogo, akageuzwa yeye, kapewa kesi ya utakatishaji fedha. Kapewa kesi ya utakatishaji fedha huyo kijana. Baadaye kafungwa, rufaa imekataa, yumo humo gerezani, yumo gerezani huyo kijana. Unaona tu kabisa panatakiwa itafutwe njia nyingine ya haki za watu kupatikana. Hapana, hapana. Yesu wakati fulani aliwahi kutoa suluhisho hapa. Wakaenda katika Yohana 8, walienda kumshtaki mwanamke mmoja. Hata asubuhi, mstari wa pili, hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni na watu wote, okay, nianzie anyway. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao alipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu, ila yule mwanamke akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Huo ulikuwa ndio mfumo wa ubinadamu ambao Yesu au Mungu aliuleta kwa njia ya Yesu. Tuishi kwa namna hiyo, tunaweza tukatatua mambo, tuwaonye watu, tuwe na mazingira ya kuonya. Mimi ni mchungaji, nina majambazi na wabakaji waliowahi fanya masuala ya ubakaji, waliowahi kujiingiza hata kwenye ushoga, waliowahi kujiingiza kwenye ukahaba wa kila namna, ujambazi, wizi wa kila namna. Nimesema nao, wengi wamebadilika. Hata saa ya sasa tutafute njia nyingine. Gereza sio kwamba lisiwepo, ila lisiwe hili, lisiwe kwa sura hii. Askari sio kwamba magereza wasiwe na kazi, tunaweza tukawapa kazi ya kuzuia uhalifu kwenye jamii, sio kuzuia wale, kusubiri wale watakaoitwa kwamba ni wahalifu. Nina maneno mengi, Nina mambo mengi, lakini kwa unyenyekevu tena namaliza. Namwomba Mheshimiwa Rais, naomba serikali, mimi naweza nikapoteza haki ya mwanangu, lakini tu kama kifo na kuuawa kwa mwanangu kutakuwa ni sababu ya kusikilizwa, nikaokoa baadhi ya watu ambao hawana matumaini tena, hawana matumaini tena ya kuja kuwa watu tena, kuona nuru tena ya ulimwengu. Nikiwaokoa watu wa aina hiyo, nikaja kuwa sababu ya watu watatu, wanne, watano kucheka tena. Inawezekana hata Mungu aliyeruhusu mwanangu kuondoka, na mwanangu kokote aliko ataona kifo chake ni kifo kilichokuwa na maana kwa Mungu, kwa sababu kimeokoa watu ambao isingekuwa rahisi kuokolewa kwao. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa, heri mtu yule afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Mnajichumia laana ya bure, mnajichumia laana ya bure, mnaotesa wafungwa na kusema ni kwa mujibu wa sheria. Mnaotesa mahabusu na kusema ni kwa mujibu wa sheria. Ninajua munafahamu kwamba wasio waovu sana kuliko mulio nje. Najua munafahamu munaowatesa wengi ni watoto wa masikini. Mapapa yako nje yanafanya uovu wa kila namna, hayo mushughuliki nayo. Mishoga inalandalanda humu mitaani, hata munaowakamata mnaowaachia kwa urahisi. Siyo maana ya sheria hiyo,